Yaani pamoja na mambo yote ya kimalezi ambayo Zari the Boss Lady amekuwa akiyafanya na amekuwa akipongezwa sana kwa asilimia kubwa, lakini kiubinadamu mimi naamini hauwezi ukakamilika. Sasa kwenye hili inabidi akubali tu kwamba kiukweli mwanamama anateleza na anakosea sana. Mimi nawawakilisha nyinyi mashabiki ambao mmekuja juu, lakini kama mtandao wa Instagram kule kwa mabalozi ambako mmekuwa mkihoji kwa nini Zari yuko na hizi tabia, basi sawa, ngoja tuwawakilishe kupitia Gossip Unlock. Zari the Boss Lady anatakiwa kuchange kwenye hili. Before sijadropisha hii story hapa mbele, lakini pia mtazamaji wangu wa Gossip Unlock kupitia smartphone yako unaweza kuzungumza na mimi, press ni moja hapo down imeandikwa comment, click zeni tutaenda sawa. Make sure that umesubscribe TV yako pendwa kabisa ya Gossip Unlock. Lakini pia unaweza kuniambia unaitizamia kutokea mitaa gani saa hii, yani unaitizamia kutokea wapi, TZA, kutokea Kenya ama SA huko ambako Zari the Boss Lady sasa hivi ameweka makazi ya kudumu, bila kusahau kwa ndugu zetu pale UG Uganda, unaweza pia kuturopisha maoni yako hapo down. Ndugu zangu kutokea Zanzibar pia najua uwepo wenu hapa Gossip Unlock. Sasa anyway, ngoja nirudi kwenye story leo. Nimeona mashabiki mmechafukwa sana. Najua Zari anajua yuko na watu ambao wanamkubali na anafuatilia kile ambacho anakifanya. Sasa ngoja kwanza tupembue mbivu na mbichi. Zari the Boss Lady ni moja kati ya wanawake ambao wamezaa na Diamond Platnumz. Na Diamond Platnumz amezaa na wanawake sisi ambao tunawafahamu ile official kabisa. Ni unajua vile Simba mnyama ameitangaza TZ nje ya taifa. Zari kutokea Uganda pale kwa shemeji zetu tuko fresh kabisa. Ametubless watoto wawili, lakini pia kutokea Kenya pale dada yetu T, dada T wanamuitaga Tanasha Donna ametubless mtoto mmoja. Hapa TZ TZA tumebarikiwa na Hamisa Mobetto. Kupitia Gossip Unlock tulizungumza pia kuna story kuhusiana na Tanasha pamoja na Hamisa Mobetto wameibua ya kwao baada ya kuwa na furaha ya kutosha, lakini maajabu ni kwamba Zari the Boss Lady amekuwa anajitenga sana. Kwa nini nimezungumza hivi? Kwa sababu hii inakuwaga ni furaha ya watu wawili, yani mfano anapokuwa vizuri, anapokuwa anafanya vizuri mama kwenye malezi ya kuwapatanisha watoto, kuna ile furaha ambayo huwa inakuja kwa watoto baadaye. Yani kuna ile unawezekana ukawa unamchukia maybe unamchukia ex wako. Kwa hiyo kama unamchukia, ukiwa unamchukia ex wako haimaanishi basi eti unakuwa unawachukia mpaka wale ambao amezaa nao, kitu ambacho kimekuwa hakiko fresh kabisa. Lakini kwa The Boss Lady mwenyewe yeye ameona ni mchongo tu, acha aufanye, kitu ambacho kimepelekea pia kukawa kuna hasira mingi hapa katikati, kila mtu ana doubt na la kwake. Yani inaonekana kabisa mwanamama bwana, ngoja kwanza, hii inawashangaza watu wengi. Yani kunajua kuna vitu ambavyo kama mzazi unatakiwa kuvifanya alafu baadaye visije vikakukosti. Yani tabia ambayo amekuwa akionekana nayo Zari the Boss Lady ni tofauti na ambayo amekuwa akionekana nayo Tanasha pamoja na Hamisa. Hawa wamekuwa wanakutanisha watoto wao, wamekuwa kama wazazi wawili ambao wamezaa na mwanaume mmoja, wana vibe pamoja. Lakini tofauti hii ipo kwa Chibu, ipo kwa mwanadada Zari, kwa sababu Zari yeye amekuwa ana vibe peke yake, ana roll na watoto wake peke yake, hataki kuwakutanisha na wenzake. Sio maneno yangu, mafansi wanasema hivi, Zari the Boss Lady, najua pia unaitizama Gossip Unlock kwamba hawapendezewi na haya ambayo unayafanya. Wanatamani kumwona Tiffah akiwa na Dylan, Tiffah akiwa na Nasib JR Junior. Usiseme wasiingilie maisha ya watu, kwa sababu hizi ndo comment tunaanzaga kukutana nazo. Kuingilia maisha ya watu sio kizuri, kitu kizuri, lakini kuingilia maisha ambayo yako public, hasa kwa mtu maarufu, nafikiri unaruhusiwa tu. Si kioo cha jamii bwana, kwani shingapi? Asa hii ndo kitu ambayo tunaizungumzia hapa kuhusiana na kioo hiki cha jamii, kwamba raia wamemaindishwa, hawaoni collaboration ya wazazi. Kama ya wazazi haipo basi ya watoto iwepo. Nafikiri una wish kumwona Hamisa pamoja na Zari wa Lol wakiwa fresh, lakini nafikiri hii ni ngumu kwa sababu kipindi ambacho Hamisa alizaa na Chibu ni kama Chibu alichiti hivi, unajua mnyama bwana, kipindi hicho anashuti Salome nadhani, alikuwa anatembea na Hamisa.
Mambo ya mimba akaja kutokea, Chibu alikataa sana, nafikiri alikuwa analinda penzi lake kwa Zari bwana. Baadaye tukaona mtoto amezaliwa, Chibu si huyo hapa. Lakini pia kwa Tanasha inaweza siwe big deal kwa sababu Tanasha bwana ni kama akuvuruga hivi. Kile kipindi mshikaji alikuwa single hivi, alikuwa ameshampiga Zari chini. Kwa hiyo Hamisa inaweza ikawa ngumu, lakini Tanasha nafikiri inawezekana tu bwana. Kwani nini? Si unajua wote wale. Au vipi mtazamaji wa Gossip Unlock? Mimi nafikiri kwa leo pana kutosha sana hapo, tukashare maoni yetu. Endelea kutazama Gossip Unlock nyumbani kwetu TZA, nyimi wanaita Samba.